Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V. Ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Baada tu maendeleo ambapo yanaendelea, maoni ya watu kutoka sio nchi tu ya Kenya, mbali nchi zingine za nje mingi ikiwemo Nigeria pale hivi Ghana, Tanzania pia na Uganda. Maoni imekuwa ibuka, manake maandamano ya Kenya imekuwa ya kipekee sana, sio kawaida ambayo nchi zingine zinashuhudia. Tunaona kama maandamano haya unatazama sasa, unaona kama jamaa amechukua muda wake kabisa akasitisha kazi yake kuja maandamano. Jamaa unaona kabisa ni kama kinyozi amekupenda baba, akaamua kuja na kiti cha kinyozi pale hivi, ambapo anafanya mikakati zote kuhakikisha kama polisi watavuka mahali pale, ila mwisho wa siku lazima ataondoa. But maoni ya watu kutoka nchi za mbalimbali, kuna mmoja anasema hapa Kenya kabisa haikusudiwa kuwa Kenya, bali ilikuwa shamba la Edeni pale. Kwa mwingine pia anasema hapa this is not from parliament, it is most likely belongs to someone who has nothing to do with his problem. Kabisa umeona manake imefikia muda mpaka waandamanaji hawana kitu cha kupoteza kabisa. Cha msingi ni akuje tu aone kama serikali itamuondokea ama imsikie kilio chake. Kuna maoni mengine hapa ningependa nikusomee. Kuna mwingine anasema hapa we can never try this with Nigeria government. Kenya government are not strong like our leader out here in Nigeria. Pia anasema RIP to our legendary who died. Huyo anasema kwamba askari wa Kenya kwamba ni wadhaifu, ila hasha, manake Kenya kunafuata katiba na kuna yani waandamanaji ama ukipenda raia wa Kenya pia wana uhuru wa kufanya mambo fulani wa kuandamana, na ndio maana unapata wako na uhuru na ujasiri wa kufanya mambo zingine ambao wanafanya. Nchi kama Nigeria unapata kidogo Kenya imewapita, ama nchi kama Nigeria ama pia Uganda pale unapata demokrasia kabisa hakuna, ila Kenya inafuatwa kikatiba. Ni maoni tu kwa sasa. Comment there below, remember to subscribe and share.